Kwa upande wa umeme, tumejielekeza zaidi kwenye kusogeza miundombinu karibu na makazi ya wananchi, hatua iliyochangia ongezeko la kaya zilizounganishwa na umeme kutoka 45,401 mwaka 2020 hadi kaya 123,179 mwaka huu 2025, na kazi inaendelea. Tunapokwenda mbele, kitupa ridhaa, tutahakikisha tunafikisha umeme kwenye vitongoji vyote, na hii ndiyo ahadi yetu kwa Watanzania wote. Hapa Njombe pia tunatekeleza mradi wa umeme wa Mto Ruhuji ambao utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 358. Aidha, tutahakikisha wananchi wote wanaodai fidia kwa mradi ule wanalipwa fidia zao. Kwenye viwanda, kwa upande wa viwanda tumefanya kazi kiasi. Tumeongeza idadi ya viwanda vikubwa kutoka 8 hadi 17. Na tunapoendelea tutaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na kama mnakumbuka, nilipozindua kampeni na maeneo mbalimbali nimesema kuna suala la kongani za viwanda kila wilaya, na kwa Njombe tunakuja na kongani hizo. Kwa upande wa kilimo, tuliimarisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku nchini kote, na katika mkoa huu ruzuku imeongezeka au mbolea imeongezeka kutoka tani 57,950 mwaka 2020 hadi tani 97,585, ambapo idadi ya wakulima nao wanaotumia mbolea iliongezeka kutoka wakulima 95,220 hadi 136,526. Vile vile upatikanaji wa mbegu umeongezeka kutoka tani milioni 5.9 hadi tani milioni 9.5. Ni kusema kwamba tumetoka tani milioni 6 hadi tani milioni 10 sasa hivi. Hapa nataka niseme jambo moja. Kuna manunguniko madogo madogo hasa kwa vijana kwenye upatikanaji wa vocha za pembejeo za ruzuku. Naomba niwahimize vijana muende mkajisajili kwa wingi ili tuweze kuwapatia pembejeo za ruzuku, yaani vocha za ruzuku. Ndugu zangu, nawashukuru vijana, nawashukuru. Ndugu zangu, niwaahidi pia kwamba tutaongeza jitihada za kuvutia uwekezaji katika viwanda vya chai na parachichi. Na hapa nina maneno kidogo. Hapa nina maneno kidogo. Nimemsikia mbunge wa Lupembe lakini pia mbunge wa Njombe wakizungumzia masuala ya chai. Nataka niseme kwamba mwekezaji huyu wa mashamba na viwanda vya chai ambaye ni DL kutoka Kenya, katikati hapa mradi nadhani ulimshinda. Tunachofanya au tulichofanya, tumejitahidi kumwekea mazingira mazuri apate fedha za kulipa madeni yake na kufufua kiwanda. Na hivi ninavyozungumza leo, wakulima wa chai wameanza kulipwa na DL. Wameanza kulipwa. Lakini niwaeleze kwamba wafanyakazi nao pia watalipwa madeni yote ya mishahara pamoja na yale madeni yao ya NSSF, yote yatakwenda kulipwa. Zaidi ni kwamba kiwanda kile cha Lupondo na Ikanga vitawekewa mashine mpya ili kuanza kuzalisha chai aina ya Orthodox. Tayari mipango iko njiani.
Kwa hiyo kwenye zao la chai, kama alivyoomba mbunge wa Lupembe, zao tunakwenda kulifufua na tunakwenda kuinua uchumi wa zao la chai. Kwa upande wa parachichi, kama mnavyojua biashara ni kubwa duniani, nchi nyingi zinazalisha. Sasa tulichokigundua ni kwamba parachichi zetu zinashuka bei nchi nyingi zinapozalisha na kuvamia soko la dunia. Tulichokifanya ni nini? Tumeamua kujenga vituo 50 vya kukusanyia na kuhifadhi parachichi ambavyo vitakuwa na mitambo ya baridi ya kuhifadhia parachichi. Tutahakikisha parachichi yetu inakaa pale kwa miezi 3 kusubiri soko lipande bei. Kwa upande wa parachichi nako hatua tunachukua. Lakini zaidi ya hapo, ruzuku kwa upande wa zao la parachichi iko pale pale kwenye mbolea ile ya organic, lakini pia kwenye dawa ya kupulizia ruzuku iko pale pale na karibu vitagawiwa. Zaidi ya hapo, tumeajiri wagani maalum kwa zao la parachichi, maafisa ugani maalum kwa zao la parachichi. Lakini vile vile serikali inajipanga kugawa miche bure milioni 1 ambayo imetugharimu kama shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hayo ni kwa upande kwa mazao hayo mawili. Swala la maji limeelezwa vizuri sana. Nia yetu ni ile ile, kumtoa mama ndoo kichwani, na tunakoendelea mbele tunakwenda kumaliza miradi yote ili watu wote wapate maji safi na salama. Swala la uwanja wa ndege limeelezwa vizuri. Tutajenga uwanja mpya wa ndege, na katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege ndiko tutakakoweka haya maeneo ya hifadhi ya parachichi ili zikiwa tayari zinachukuliwa tu na kuruka. Niseme tena, mkoa huu una miradi mikubwa ya Liganga na Mchuchuma, imeelezwa vizuri hapa. Ni wataarifu kwamba tuko katika hatua za mwisho na mwekezaji mpya wa mradi ule, na tutakapomaliza uchaguzi tukishatulia, mwekezaji ataanza kazi ili vijana wetu wapate ajira katika mradi ule. Ninapomalizia ndugu zangu, nataka niungane na mwenyekiti wa mkoa kakaangu Deo Sanga. Niungane naye katika suala la kuvunja makundi na nimpongeze kwa jambo hili. Niwaombe sana wagombea wote waliofanikiwa na wale ambao hawakufanikiwa, tuvunje makundi, turudi tuwe chama kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu kubwa. Niungane sana na kakangu Deo.